Serikali hii ya awamu ya tano imesababisha hasara ya nchi yetu ya mauzo ya nje ya thamani ya dola bilioni 1. Na sio takwimu zangu, ni takwimu zao. Angalia ukurasa unaozungumzia China, ukurasa 51. Mauzo yetu nje China yameporomoka. Nasoma takwimu, Mheshimiwa Spika. China mauzo nje yameporomoka kutoka dola milioni 356 mwaka 2016 mpaka dola milioni 217 mwaka 2017 kutoka takwimu za serikali. Japan mauzo yetu nje yameporomoka kutoka dola milioni 140 toka dola milioni mpaka dola milioni 75. Lakini zaidi, Mheshimiwa Spika, tumeshindwa hata kuuza mbaazi India. Waziri alikwenda India, kasema amezungumza, sijui, sina hakika kama waziri kweli alikwenda kuzungumza na waziri mwenzake. Lakini biashara ni diplomasia. Mwijage, huwezi wewe unazunguka, kuna viwanda, naibu wako anazunguka na viwanda. International trade ni foreign affairs. Ni foreign affairs. Juzi Vice President alikuwa London, Modi alikuwa London. Mmeshindwa kuset appointment ya Vice President na Modi, wakazungumza, tukatatua tatizo la mbaazi. Mheshimiwa Spika, mbaazi bei imeporomoka kutoka shilingi 3,000 kwa kilo mpaka shilingi 150 kwa kilo. Mwezi Machi nimezunguka kwenye kata 16 nchi hii, nimekuta watu wanalia, mbaazi zimo ndani. Hii nchi tunaagiza nje vitu, tunahitaji fedha za kigeni. Mbaazi, choroko, girigirani, Mheshimiwa Spika, zilikuwa zinatupa dola milioni 224 kuuza India mwaka 2016, dola milioni 224. Mwaka 2017 ikaporomoka dola milioni 131. Mwaka 2018 sasa hivi dola milioni 75. What are we doing? Na unapopoteza hizi forex utanunua mafuta na nini? Sababu inabidi uagize mafuta. Watu walio buy mafuta hivi. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nashindwa kuelewa what are we doing. Wizara ya Viwanda na Biashara, that part ya biashara, especially foreign trade, hamna. Tumepoteza $1 billion in the span of 24 months. Ni sawa sawa na kupoteza kila siku shilingi za Tanzania bilioni 3 in the last 24 years. Foreign trade is power. Na haiwezekani sisi Spika tukakosa soko India. The majority ya Wahindi ambao unawaona hapa Tanzania, they are from Gujarat. Modi is from Gujarat. Use that. Talk to them. Hebu tuwaokoe wakulima wa mbaazi, wakulima wa giligilani. Giligilani imeshuka bei, mbaazi imeshuka bei, choroko imeshuka bei, dengu imeshuka bei. Asante bwana.
Asante sana Mheshimiwa Zitto Kabwe kwa mchango wako uliotuanzishia. Baadhi ya mambo tunakubaliana na wewe kwa kweli. Mawaziri inabidi msafiri kweli. Waziri wa biashara hawezi kukaa na sisi hapa, lazima aende. Tumuombee popote pale kwenye mamlaka, lazima aondoke asafiri. Bana, bidhaa zetu tutauza wapi? Tutauza Kongwa. Kongwa kuna soko. Waziri wa maliasili lazima aondoke, lazima asafiri. Waziri wa utalii lazima apige mawingu huko, na wengine mawaziri lazima watu kabisa.